Haleluya. Tawangania msalaba wa Yesu ndugu yangu.
Ndio tuamshe watu mahali ambapo wamelala, ili wajue kwamba Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Biblia inasema unaposikia sauti ya Bwana Yesu Kristo usifanye moyo mgumu.
Msalaba. Haleluya. Oh.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tena nichukue nafasi hii tena nyingine nzuri nikukaribishe katika kipindi chetu cha mahubiri na mafundisho ya neema ya Bwana Yesu Kristo. Wiki iliyopita tulifika katika mahali ambapo hakusema kwamba lazima kanisa liweze kutubu na kurejelea kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niliongea kuhusu toba, ile toba ambayo ni ya kweli na ile toba ambayo Mungu wa mbinguni anapendezwa nayo. Na nikasema kutubu sio kutubu tu, lakini kutubu ni kutubu na kuacha ule uovu na zile dhambi ambazo tunazitenda, mtu wa Mungu aliye hai. Watu wengi wamekuwa na maswali ninapokuwa nikiongea kuhusu dhambi kubwa ambayo imekabili kanisa. Lakini leo nimekuja nikwambie kwamba mtu wa Mungu aliye hai, ya kwamba dhambi ninayoinenea mahali hapa ni tofauti sana na zile dhambi ambazo umekuwa ukihubiriwa. Maana tangu tulipoisikia habari za wokovu na wakati tuliposikia injili ile ambayo imekuwa ikihubiriwa, tunajua kuhusu aina ngapi zile ambazo ni za dhambi. Na ninapoongea kuhusu aina ngapi za dhambi, hizo dhambi zote zinalingana. Maana kuna maandiko kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ambayo ni ya 5, kuna mstari ambao uko mahali pale unaongea kuhusu aina mbili za dhambi. Na ndio uweze kunielewa vizuri, ndio ninapokuwa nikiongea nikisema kwamba kuna dhambi kubwa ambayo imeikabili kanisa. Sasa hapa kuna mstari unaosema ya kwamba kwenye ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ambayo ni ya 5 na mstari ule ambao ni wa 16, Biblia inasema mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba Mungu naye Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Anasema iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi kwamba utaomba Mungu kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Twajua ya kuwa kila unasikia vile Biblia imesema ya kwamba mtu akimuona dada yake ama ndugu yake akitenda dhambi ambayo haileti mauti ndani ya maishani mwake, atamuomba Mungu Baba na Mungu Baba atamsamehe yule mtu. Na Biblia hapa imesema kwamba huwezi kuomba Mungu asamehe mtu dhambi ambayo inaoleta mauti ndani ya maisha ya mtu. Na hapo chini amesema ya kwamba dhambi zote ni uasi, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa nini Yohana alileta ufunuo huu? Ni ili tujue kwamba kuna dhambi zile zingine zote zimewekwa katika aina moja ya kusema kwamba dhambi zote zimelingana. Iwe umeua, iwe umezini, iwe umeongea uongo, iwe umetamani kitu cha mwenzako, hayo yote ni dhambi ambazo zinalingana, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini hapa kuna dhambi nyingine ambayo imeandivanziwa inayosema ni dhambi ambayo husababisha mauti ndani ya maisha ya mtu ambaye ameokoka. Na hiyo dhambi inapoingia ndani ya maisha ya mtu, huwa ambayo inasema kwamba hapawezi kubaki tena dhambi ya kuweza kumletea utakaso ama msamaha. Kuna kitu ambacho Paulo aliongea kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ambayo ni ya 10. Hebu sikia vile Paulo alivyoongea kitu kidogo kuhusu dhambi hiyo, ndio ujue kwamba kuna dhambi ambayo naongelea habari yake. Ninaposema kwamba kanisa limemtenda Mungu dhambi kubwa, mtu wa Mungu aliye hai, siongelei kuhusu dhambi za usherati, siongelei kuhusu dhambi za kwamba mtu ni mlevi, za kwamba mtu ameua, kwamba mtu amefanya kitu kingine amefanya. Ninaongea kuhusu kwamba hizo zingine zimeklasifaiwa kwenye kategori moja, lakini kuna dhambi kubwa ambayo imekabili mwili wa Yesu Kristo, na ndio maana Yesu Kristo anakaa ni kama ameliacha kanisa, amekaa ni kama ameligeukia, maana wametoka kwenye njia yake mwenyewe, mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo dhambi inayoitaja ni ile dhambi ya kumwacha Yesu Kristo, ni ile dhambi ya kuanguka kutoka kwenye hali ya kuwa kwenye neema, ni ile dhambi, mtu wa Mungu aliye hai, ya kugeukia injili za namna nyingine ambazo zinahubiriwa chini ya jua siku ya leo. Na sasa sikia vile Paulo alisema kuhusu dhambi hii. Kitabu kile cha waraka wa Waebrania 10 na mstari wa 28. Paulo alisema nini? Paulo anasema hivi: mtu aliyeidharau sheria ya Musa ufa pasipo huruma kwa neno la shahidi wawili au watatu. Anasema, je, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyanga Bwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unasikia Paulo sasa ameanza kukuja ndiyo alete maana ya kile ambacho ninaongelea habari yake. Anasema zamani zile za Musa, mtu yeyote ambaye alidharau sheria ya Musa alikufa pasipo huruma kwa mashahidi wawili ama watatu. Na sasa hapa Biblia inasema ya kwamba mnaonaje mtu huyu anastahili hukumu ya namna gani ama adhabu ya namna gani, mtu mwenye ambaye ameyekanyaga damu ya Yesu Kristo na kuhesabu kuwa ni kitu ambacho ni ovyo, na akamtukana ama kumlaani ama kumhusunisha Roho wa Yesu Kristo wa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo sasa ndio Biblia inasema kwamba mtu akiingia kwenye dhambi kama hiyo, mtu wa Mungu aliye hai apata, hakuna damu nyingine inaweza kutolewa imtakase maisha yake. Na ninaendelea hicho kipengele ili nikusaidie kuelewa kwamba ni dhambi ya namna gani ambayo kanisa limemtenda Bwana Yesu Kristo. Na ndiyo maana unaona kwamba kanisa limekuwa katika mahali pa kuonewa, mahali pa kudharauliwa, mahali pa kutokuwa na heshima, ni kwa sababu tumemwacha Mungu aliye juu mbinguni. Last week nilipokuwa nikikufundisha kwenye mafundisho haya, kama unayafuatilia vizuri, nilifikia mahali nikakusomea maandiko yaliyokuwa kwenye kile kitabu cha Yeremia, ile sura ambayo ni ya pili na ule mstari ambao ni wa 13. Tukaona Yeremia akiongea kuhusu kondoo za Mungu, akisema ya kwamba watu hawa wamemtenda Mungu dhambi mbili, mtu wa Mungu aliye hai. Akasema dhambi ya kwanza ni kwamba wamemwacha Mungu aliye chemichemi ya majao ya uzima, na wamegeukia kujitafutia visima ambavyo haviwezi kuhifadhi maji. Na hiyo ndiyo dhambi ya pili ambao wamemtenda Mungu aliye juu mbinguni. Mimi kwamba tukitoka kwenye source of our power, tukitoka kwenye kisima kile ambacho kinacholeta uzima maishani mwetu, sasa huwa tunakuwa tumemtenda Mungu dhambi. Na nikasema kwamba kanisa baada ya kuacha injili ya kwanza, ile injili iliyokuwa na Yesu na mitume, baada ya kuacha injili ya neema, kanisa baada ya kugeuka na kumwacha mwana Mungu aliye hai, sasa limejitafutia otherwise. Na hiyo otherwise ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Yaani wanataka wasibe ile pengo ambalo haionekani. Maana tangu mwanzoni injili ya Bwana Yesu Kristo haijawahi tembea ikiwa empty. Imekuwa ikitembea na power, imekuwa ikitembea na nguvu, imekuwa ikitembea na miujiza. Lakini sasa unapata ni injili inahubiriwa, lakini hakuna miujiza, hakuna ukombozi. Watu bado tu wanalia, watu tu bado wanaumia, bado watu tu wanahangaika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamemwacha Yesu Kristo aliye the source of their power, the source of their salvation. The Bible says Jesus is the author and the finisher of our faith. Na ndio maana Bible inasema ya kwamba looking unto him, looking unto Jesus who is the author and the finisher of our faith. Meaning kwamba tunatakiwa kumfuata Yesu Kristo. Nilipokuwa vile vile nikikuhubiria last week, nilikuambia kwamba nilikusomea maandiko ambayo yanasema ya kwamba tuige imani ile iliyokuwa na mitume, tuige imani ile iliyokuwa na manabii waliokuwa mbele yetu, tuangalie maisha yao, tuangalie mwenendo wao, tuangalie jinsi walivyofanya na tuige imani yao, ndio ndiposa tuweze kuwa tunatembea katika kitu kimoja na Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo karibu sana mtu wa Mungu aliye hai, tuweze kubarikiwa pamoja. Na leo tunaingia part number 3 ya kwamba yaani kwenye title inayosema kwamba kwa nini kanisa litubu? Why the church must repent? Kwa nini kanisa litubu? Maana ni lazima kanisa litubu, ni lazima kanisa irudi, lazima kanisa irejelee kwa Bwana wake, lazima karudi kanisa iweze kutoka kwenye mahali pale imekaa, kwenye comfort zone, na imrejelee Bwana Yesu Kristo ambaye sasa ametuita katika neema yake, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo nataka niongee kwenye, nisome mistari kama mitatu ambayo itakusaidia kuona kwamba ni kwa sababu gani Mungu anatupatia mwito wa kurudi. Na nianzie leo na kile kitabu cha Revelation chapter number 3, ndio nikuonyeshe mahali kanisa ambao liko siku ya leo na zile dhambi ambazo sasa zimetenda kiasi ya kwamba haiwezi kujificha mbele za Mungu aliye juu ya mbele za Mungu wa mbinguni. Na nilisema kwamba Biblia inasema anayetubu dhambi zake na kuziacha huyo anapata rehema, lakini mtu anayeficha dhambi yake huyo atafanikiwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitabu cha Waibrania, Ufunuo 3, Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa 14 unasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya una upungufu wa imani, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu, asema Bwana. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe Unajua ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na u uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosuguliwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, ili aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka yako upate kuona. Wote wanipendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii kutubu, Basi uwe na bidii kutubu. Umesikia ndio mtu wa Mungu aliye hai. Wote ni wapendao mimi na wakemea, anasema Bwana, na anasema na kuwarudi. Kwa hivyo anasema basi uwe na bidii ukatubu na kurudi. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno ambalo Roho wa Yesu Kristo anayaambia makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia hiyo kitabu cha Ufunuo 3, huo mstari ambao ni wa 14, inaleta picha ya kanisa la Bwana Yesu Kristo. Ninaposoma hizi barua ambazo Yohana aliandika akiwa kwenye kile kisima cha Patmos, maana aliandika barua 7 ambazo zilikuwa zimebeba maono ya mambo yaliyopita na mambo ambayo yako sasa na mambo yatakayokuja. Sasa hizi barua, mtu wa Mungu aliye hai, kama hujawahi pata ufunuo, nataka leo hii upate ufunuo, mtu wa Mungu aliye hai. Barua hizi zina symbolize makanisa 7 ambayo yalikuwa kwenye nchi ya Asia, lakini ukweli yalikuwa yana symbolize nyakati 7 za makanisa za kanisa la Yesu Kristo kabla Yesu Kristo akuje. Get me right, my dear brother. Nasema kwamba barua hizi 7 ambazo mtumishi wa Mungu Yohana alisiandika, alikuwa amesiandikia makanisa 7 yalikuwa kwenye nchi ya Asia, lakini kwenye ufunuo wa kweli ni kwamba barua hizi zimebeba nyakati 7 za kuja kwake mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa leo hii tuko kwenye ile nyakati ambayo ni ya mwisho, ambayo ni ya 7, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio nimesoma chapter cha mwisho cha barua ile ambayo ilikuwa ni ya 7 ya kanisa ambalo linamngojea mwana wa Mungu aliye hai. Tuone hali yake inakaa namna gani. Ndio tunaposema kwamba kanisa limeacha njia, kanisa limetoka kwenye msingi wa kweli, kanisa limeacha neema ya Bwana Yesu Kristo, kanisa limegeukia injili za namna nyingine. Ndio uweze kutuelewa, mtu wa Mungu aliye hai. Maana hatuongei kiwasimu, tunaongea tukiwa na akili timamu, na ni ile kwamba tumetumwa na Bwana Yesu Kristo ndio tuamshe watu kwenye usingizi, ndio tuamshe watu mahali ambapo wamelala, ili wajue kwamba Yesu Kristo anarudi hivi karibuni, na sio lazima angojee mambo yawe sawa ndio aweze kurudi. Sio mpaka angojee corona hii ishe ndio aweze kurudi, sio mpaka angojee makanisa yarudi kwenye hali ya kawaida ndio arudi. Yesu ana wakati wake wa kurudi, na Biblia inasema kwamba saa tusiyoijua mwana wa Adamu anarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna hatari, mtu wa Mungu aliye hai, kuna uoga mkubwa sana, maana kama kanisa liko kwenye state hii ambayo tumesoma, na ndiyo nyakati ya mwisho ambayo ni ya 7, tukaona kwamba Biblia inasema ya kwamba kanisa hili jambo la kwanza liko uchi, linaonekana likiwa uchi. Mtazamo wa mbingu unaona kanisa hii ikiwa uchi na ikiwa iko na aibu ambazo zinazifuata, na Biblia inasema ya kwamba hata hii kanisa haioni, imekuwa ni kipofu, haina kitu ambacho inaona. Ni kwa sababu gani? Maana imeacha njia ya Bwana Yesu Kristo, na ndiyo Mungu ametutuma na ameweka mzigo huu ndani ya maishani mwetu ili tusaidie wananchi, ili tusaidie kanisa la leo liweze kujua mahali pake, liweze kurudi kwenye nafasi yake, iweze kurudi kwenye msimamo wake, ili naye Mungu aliye juu mbinguni aweze kutubariki na kutusamehe. Umesikia Biblia imesema ya kwamba kanisa la wakati huu limejitajirisha katika mambo mengi. Yaani watu wamechukua injili ya Bwana Yesu Kristo kuwa ni kama ndiyo biashara. Yaani mtu akiingia kwenye ile shamba la Bwana Yesu Kristo anaingia akiwa na mawazo fulani, aidha nipate gari, aidha nipate shamba, aidha nipate maploti, aidha nipate mandola. Na wengi hawahubiri kwa sababu wana mshigo, wengi hawahubiri kwa sababu wameitwa, wengi hawahubiri kwa sababu Mungu ameongea na wao, lakini wameingia kwenye shamba wakiwa na madhumuni yao wenyewe ambayo ya kibinafsi. Na ndio maana Paulo alisema kwenye kile kitabu cha Wafilipi 1 ile sura ambayo ni ya 14, anasema kwamba sio kila mtu anamhubiri Yesu Kristo katika moyo safi. Anasema wengine wanamhubiri kwa usuda na wengine wanamhubiri kwa sababu ya kupata mali. Lakini Paulo anasema aishuru ya kwamba hata kama unamhubiri kwa ajili ya Na pesa, lakini Yesu Kristo anatajwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo nimetumwa na Bwana Yesu Kristo ili nisaidie watu waelewe kwamba the state of the church, waelewe mahali ambapo tumefika, waelewe mahali ambapo tuko, waelewe mahali ambapo tuko, mtu wa Mungu aliye hai, na Mungu wa utukufu atatubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo umeona kitabu cha Waebrania na kitabu cha Ufunuo ile sura ambayo ni ya 3 na mstari ambao ni wa 14, unaona maandiko yanasema namna gani? Inasema Mungu ana neno, Mungu ana jambo, anaongea kuhusu kanisa la wakati wa leo. Maana kanisa limemwacha Yesu, kanisa limengeuka, limeacha msimamo ule wa kwanza uliokuwa na mitume na uliokuwa na manabii. Na ndio leo hii unapata kwamba kanisa limepungukiwa, kanisa halina baraka, kanisa halina ladha. Hata unapata kwamba wanasiasa wanaweza wakaipiga watu wa dunia hii, wanaweza wakaiongelelea vibaya vile mno. Ni kwa sababu gani? Maana kuna watu wameingia kwenye injili na kuchafua injili ya Bwana Yesu Kristo. Sasa Yohana alipokuwa Patmos, ndipo unaona Mungu anampatia ujumbe kuhusu waraka huu wa barua hii ya mwisho, akisema kanisa hilo linasema limetajirika, lakini anasema nyinyi ni masikini. Wanasema wamevaa nguo za wokovu, lakini anasema wako uchi. Ni kwa nini wako uchi? Maana wokovu ule ambao wametegemea sio wokovu ule ambao ni wa kweli, sio wokovu ule unapatikana kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, sio wokovu unapatikana kwa sababu ya kutubu dhambi na kugeuka. Na ndio unaona kwamba anasema watu hawa wako uchi mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Na Yesu anawashauri kupitia kwa waraka wa Yohana, anawaambia neno kawaambia watu hao ya kwamba kama watatubu, kama watarudi kwangu na kurejelea, anasema nitawapa mavazi meupe, nitawapa mavazi meupe. Anawaambia wakuje kwake wanunue dawa, dawa ambayo itakawasaidia kuweza kuona vizuri macho yao. Maana kanisa hilo ni kipofu, kanisa la leo ni kipofu, wahubiri wa leo ni kipofu, asilimia kubwa yao. Na manabii wengi ambao wanaleta mambo ya unabii, asilimia kubwa yao ni vipofu, hawajajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hawajajua Mungu ni nini ambacho anataka kanisa lifanye. Na ndio leo nimetumwa na Bwana Yesu Kristo kupitia kwenye mtandao huu ili mtu wa Mungu aliye hai nikusaidie kuelewa ya kwamba ni lazima kanisa litubu na ligeuke kwa Bwana Yesu Kristo, ndio liweze kuvikwa mavazi haya meupe ambayo Yesu anataka apate wakiwa wamejiandaa, kama vile bibi harusi anaandaliwa kuingia kwenye harusi yake, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nimeangalia maandiko mengine na nikayalinganisha yaliyo kwenye kile kitabu cha Isaiah 42, Isaiah 42, nikaona vile kanisa limetekwa nyara. Isaiah 42 verse number 22. Hebu sikia mtu wa Mungu aliye hai na utaona utabarikiwa sana. Isaiah 42 verse number 14 inasema hii, verse number 22 inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hiyo ni Isaia, nabii Isaia anaona maono, anaona watu wa Mungu wakiwa wametekwa nyara, anaona watu wa Mungu wakiwa wamefungiwa kwenye mashimo, anaona watu wa Mungu wakiwa wanaumia, wakiwa wanateseka, wana kilio, wanakaa mashimoni. Anasema na wala hakuna yeyote anaposimama anasema rudisha Bwana, maana wamefungwa katika mashimo, maana wamefungwa katika magereza, maana wamehifadhiwa kwenye mashimo ambao hawawezi kujitoa. Na Biblia imesema ya kwamba hakuna mtu yeyote anayelia akisema Bwana rudisha mtu wa Mungu aliye hai. Leo nimekuja na ujumbe huu na niseme kwamba mtu wa Mungu, ikiwa umeokoka, ikiwa unamjua Yesu Kristo, ikiwa umefikiwa na habari za mwana wa Mungu aliye hai, tuungane pamoja na tuanze kampeni. Maana unaona Biblia inasema ya kwamba anasema watu wangu wamefungwa na hakuna mtu anayelia akisema Bwana rudisha. Lazima papatikane mhubiri, papatikane mtu yeyote, papatikane mtume anayesema Bwana rudisha watu wangu, e Mungu ishie milele. Hiyo ni kusema kanisa limetekwa, kanisa limetekwa nyara, wahubiri wametekwa nyara, watu wametekwa nyara. Kuna maandiko ambayo nataka ya quote tu, ya quote ya kwa kile kitabu cha Lamentation ama kilio cha Yeremia, kwenye kile kitabu cha kilio cha Yeremia ile sura ambayo ni ya kwanza na mstari ule ambao ni wa 19, mstari huo unasema kwamba Mungu anaongelelea kuhusu wachungaji. Anasema kwamba sisi wachungaji, anasema niliwaamini sana, mlikuwa ni wapendwa wangu, niliwaamini lakini mlinidanganya. Na anasema na kwa sababu ya kumdanganya Mwenyezi Mungu walitokwa na roho wa Mungu, ama walifia vijijini wakitafuta vitu vya kushibisha matumbo yao. Maana hawahubiri injili ili watu waokoke, hawahubiri injili ili watu waache dhambi, hawahubiri injili ili watu wamgeukie Yesu Kristo. Na ndio maana nilisema last week ya kwamba toba sio toba mpaka ifanyike katika mambo mawili, mtu wa Mungu aliye hai. Jambo la kwanza ni kutubu na jambo la pili ni kuacha. Watu wametubu, wamelia kwa machozi, watu wametoa Dunia watu wameomboleza kweli kweli, lakini shida ni kwa sababu ile dhambi ambayo wametubu inawangojea pale mlangoni. Wale wako kwenye laini ya kwanza kwenye utendaji wa dhambi, unapata ni wale viongozi ambao tunawategemea, wale viongozi ambao tunawafuata, lakini Yesu Kristo anatakiwa atusaidie sana. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anashauri kanisa, anasema njooni kwangu mnirudie mimi, asema Bwana, na anasema mkinirudia na mimi na moyo wenu wote, na mimi Bwana nitawarudia. Kumaanisha kwamba Mungu haachangi watu, ni watu wanamwacha Mungu, ni watu wanakwenda mbali na Mungu, ni watu ambao wanasahau na mahali pao pa kupumzikia. Sasa ndio nimalizie, mtu wa Mungu aliye hai. Nataka nikuonyeshe kwa nini kanisa lisipotubu linaangukanga wapi, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo uchukue pointi moja kwamba kanisa likianguka huwa likitoka kwenye ile hali ya neema, huwa linaanguka kwenye mikono ya wakora. Sasa huwa linaanguka kwenye mikono ya majambazi, huwa linaanguka kwenye mikono ya watu ambao hawamwogopi Mungu aliye juu mbinguni. Na hapo adui huwa anapata nafasi nzuri ya kulipiga kanisa, mtu wa Mungu aliye hai. Now as we are talking, the enemy is celebrating over the church. Adui anasherekea anapoona kanisa linazidi kuwa ngumu ya moyo, anapozidi kuona kanisa limekataa kugeuka, anapozidi kuona kwamba watu wanazidi kuficha dhambi yao, kanisa, yani shetani adui anafurahia pale nje, anasema basi nimepata nafasi ya kuwapiga. Na hebu sikia vile naye mtumishi wa Mungu Yeremia, mtumishi wa Bwana Yeremia alisema kuhusu kanisa linapotoka kwenye msingi linaangukanga wapi. Yeremia 50 na mstari wa 6, mtu wa Mungu aliye hai. Yeremia 50 na mstari wa 6 unasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Anasema wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hadi kilima. Anasema wamesahau mahali pao pa kupumzikia. Anasema watu wote waliowaona. Hebu ona mtu wa Mungu aliye hai. Hivi ndivyo sasa kanisa linakuanga. Kanisa likimwacha Yesu, kanisa likiacha msingi wa kweli ule uliokuwa na Yesu na mitume, kanisa likiacha neema ile ambayo imewaita, kuna mahali huwa inaanguka. Na ndio hapo sasa mtumishi wa Mungu Yeremia analeta ufunuo. Amesema nini? Amesema watu wangu, huyo ni Mungu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Haleluya. Amesema tena nini? Amesema wachungaji wao, kumbe wamepotoshwa na wachungaji. Kupotea kwa kanisa chanzo chake ni wachungaji. Kupotea kwa kanisa chanzo chake ni wahubiri. Watu kujichanganya, watu kuingia kwenye injili wakiwa hawajaitwa, watu wakiwa kuingia kwenye injili wakiwa Mungu haongei na wao. Niliangalia mahali pengine kwenye kitabu cha Ezekieli 23 na 21, nikaona Ezekieli akisema kwamba Mungu akiongea kupitia kwa Ezekieli akisema ya kwamba sikuwatuma manabii hao, sikuongea na wao, lakini eti walikimbia bure. Yaani walikimbia sana. Mungu hajaongea na wao, lakini wanaonekana wakifanya kazi. Mungu hajawatuma, lakini wanaonekana wakifanya kazi. Sasa Mungu, swali kubwa hapo inatokea ni mtu wa Mungu aliye hai. Kama Mungu hajaongea na wao na kama Mungu hajawatuma, sasa wanaongea nini? Ni habari gani ambazo wameleta? Zitakuwa ni ile injili nyingine ambayo Paulo anatuonya kuhusu. Maana Paulo alisema ya kwamba ninastaajabu kuona kwamba kanisa linamwacha Yesu Kristo aliyewaita katika neema, na akasema na kugeukia injili za namna nyingine. Paulo akasema lakini hata hiyo ingine sio injili. Akasema ni watu wataabishao, ni watu wanaotaka kuwafinyilia ndio mteseke, ndio muonewe. Na hapa naye Yeremia amesemaje? Amesema watu wa Mungu wamepotea kama kondoo ambazo hazina mchungaji. Na amesema wachungaji wao ndio wamewapoteza, wamewapeleka milimani, wamewapeleka kwenye vilima, na ambaye amesema na kila adui anayewaona anawakula. Yaani huo ndio mstari ambao unashangaza. Anasema verse number 7, anasema verse number 7, watu wote waliowaona wamewakula. Anasema na adui zao wanasema nini? Wanasema sisi hatuna hatia kwa hao, maana wao ndio wamemtenda dhambi Jehova Bwana Mungu wao, aliye kao lao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Biblia imesema kwamba kondoo zikitawanyika, kondoo zikiacha msingi ule ambao ni wa kweli, zinaanguka kwenye mikono ya umbwa mwitu wakali ambao wana njaa kali, mtu wa Mungu aliye hai. Inaanguka kwenye mikono ya maadui, kwenye mikono ya watesi. Na unasikia sasa hao watesi wanaongea wakisema ya kwamba tunapokula kondoo hizi sisi hatuna hatia, maana ni wao wamemwacha Mungu aliye kao lao la amani. Ndio nasema the church must repent and turn to Jesus. Lazima kanisa litubu na lingeuke limrudie Bwana Yesu Kristo. Lazima watu waache mambo yao. Lazima dunia tuache uovu wetu. Lazima kanisa turudi kwenye msingi na tukae kama vile mitume wa kwanza walivyokaa. Kanisa la kwanza liliogopa dhambi. Kanisa la kwanza haiko Karibisha dhambi. Kanisa la kwanza alikuabudu na alikutumika na watu ambao ni wa dhambi. Lakini leo hii ukiangalia makanisani utapata kwamba watu wa mafrimaso na watu ambao ni wa Illuminati ndio wamepewa viti vya kwanza kule mbele. Wale watu ambao wako na majini ndio ambaye mchungaji anawadhamini, na ndio wanakula watoto wetu, ndio wanakula waume zetu, ndio wanakula wake zetu. Unapata kila Jumamosi inakuwa ni mazishi tu, kila Jumamosi ni mazishi. Kanisa imekuwa ni ya kusikana. Tumeacha injili ya Yesu, tunaingia kwenye injili ya kusikana. Ni kwa sababu gani? Maana dhambi ikiingia kanisani tunaanguka kwenye mikono ya maadui ambao ni wakali, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo naye Mungu amenituma ili nikuletee habari hizi kupitia kwa media hii, ili nikwambie kwamba mahali popote ulipo, chukua muda wako wa kufunga. Tumia muda wako kusoma neno la Mungu aliye hai. Tumia wakati wako kufikiria Mungu ni nini ambacho Mungu anataka. Usisikilize habari za watu, maana habari ziko nyingi sana na habari za kupoteza ziko nyingi sana, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini kuna habari moja ambao haina utetanishi, nayo ni habari inayotoka kwenye kiti cha Mungu cha enzi, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tuweze kuokoka na mikono ya maadui na mikono ya watesi, kuna kutubu, kuna kugeuka, kuna kuacha dhambi, kuna kuacha njia mbaya na kumgeukia Mungu aliye juu mbinguni. Maana tukirudi kwa Mungu naye anasema atatuponya. Niliangalia Hosea 6 mstari wa kwanza. Hosea anasema njooni tumrudie Mungu aliye juu mbinguni, na maana ni yeye ametupiga, anasema atatuponya. Maana ni yeye ametujeruhi, anasema atatufunga majeraha yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Hebu turudi kwa Bwana Yesu, hebu turudi kwa Kristo, hebu turudi kwa Mungu aliyetuokoa, hebu turudi kwenye msingi ule ulikuwa wa kwanza, na Mungu wetu wa mbinguni ataenda kutubariki, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia yule kijana mpotevu. Kijana mpotevu baada ya kurudi, yeye alisema nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu, niende nimwambie baba yangu ya kwamba nimekosa, sistahili kuitwa mwana tena. Na Biblia inasema ya kwamba aliporudi mwana mpotevu, mwana mpotevu aliporudi, akarudi kwa baba yake. Baba yake alimsaidia, alimpokea tena, alimsamehe, alimsafisha na akampa nguvu zingine za kumsaidia kuendelea, mtu wa Mungu aliye hai. Kanisa, tukirudi kwa Bwana Yesu, tunapiganiwa kwa maadui, tunapiganiwa kwa watesi, tunapiganiwa kwa watu ambao wanaotupiga vita, mtu wa Mungu aliye hai. Nakwambia hakutakuwa na mtu yeyote wa kusimama kinyume na kanisa. Ni sisi tumejisahau. Mungu hajatusahau, mtu wa Mungu aliye hai. Leo nilikuwa nafikiria leo asubuhi, nilipoamka asubuhi, when I was meditating on this gospel, nikafikia mahali nikaanza kujiuliza kwamba je, wakati watu wanakaa maisha kama haya ya kumzoea Mungu wanafikiria nini? Na nikasikia sauti ikisema ya kwamba eti Mungu kumwacha mwenye dhambi, eti Mungu kumwacha mtu aendelee na mambo yake. Sio kwamba ati Mungu ni mjinga. Mungu akiacha mtu kwenye mambo yake, anapokuacha hai na kila siku ukiamka roho yako inapiga kwa dhambi, maisha yako inapiga kwa dhambi. Mungu kukuacha hai, mtu wa Mungu, sio kwamba yeye ni mjinga, lakini Mungu anasema kwamba anafikiria, anasema labda mtu huyu atabadilika, labda mtu huyu atachange, labda kesho atabadilika, labda akisikia ujumbe huu atageuka na kutubu. Lakini mwanadamu anazidi kufanya moyo kuwa mgumu. Hata watu wengine wanamkataa Yesu Kristo ni kwa sababu wako na mali. Wengine wanamkataa Yesu maana wamesoma. Wengine wanamkataa Yesu maana kwao nyumbani kwao ni matajiri. Lakini kwambie mtu wa Mungu aliye hai, siku ile mali yako haitakusaidia, utajiri wako hautakusaidia, magorofa yako haitakusaidia, hata magari yako haitakusaidia, mtu wa Mungu aliye hai. Biblia inasema unaposikia sauti ya Bwana Yesu Kristo usifanye moyo mgumu. Unaposikia habari ya wokovu Yesu Kristo usifanye moyo mgumu. Unaposikia Bwana akisema njoo, usifanye moyo kuwa mgumu, mtu wa Mungu aliye hai. Let us return to our Jesus that he may heal us. Bwana Yesu akubariki na Mungu wa uzima akuonekanie na akutembelee mahali popote ambapo ulipo. Neno la Mungu liko namna hiyo na haliwezi kubadilika. Kanisa, cha msingi na dawa yetu ni kurudi. Kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Kumbuka Biblia inasema kwamba afichaye dhambi yake huyu hawezi kufanikiwa. Afichaye dhambi hawezi kufanikiwa. Lakini mtu anayetubu dhambi yake na kuiacha, Biblia inasema kwamba anapata rehema kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ndio tupate rehema, let us repent. Let us turn to God. Let us repent. Kabisa, seriously, seriously, genuinely. Tuwe genuine na toba yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Nimeona wachungaji wengi ambao saizi wakati huu wa corona hata wengine wanachanganya kanisa. Mtu anakwenda anavaa mangunia kabisa, mangunia, mangunia. Anavaa mangunia, anapigwa picha akiwa kule msituni, na wengine wanapigwa picha wakiwa kule juu ya milimani. Wanasema ni kutubu, wanatubu. Wacha niwaambie watu wa Mungu aliye hai, toba ambao ni wakati huu wa sasa sio toba ya kuvaa magunia. Kama hujauliza mtu wa Mungu aliye hai, nenda uulize Joeli. Joeli alipokuwa akitabiri siku za Bwana Yesu Kristo, alisema kwamba tumetembea kwa Mungu sana na magunia. Amesema sasa Mungu asemi watu wararue mavazi yao, anasema wararue mioyo.
Kwa hivyo wachungaji ni kurarua mioyo sasa, sio kuvaa magunia. Magunia ilikuwa ni wakati wa kina Musa, wakati wa Agano Jipya Yesu alisema toba letu, na kama ni kufunga, alisema hata jirani yako asijue kama umefunga. Alisema uvae hata anasema kwamba uvae vizuri. Biblia inasema uvae vizuri. Yesu alisema hata ujipake mafuta kwenye kichwa chako na uso wako, ili mtu yeyote asijue kwamba unafanya toba. Lakini toba hii ambayo mnafanya, unapata kwamba mtu amevaa magunia, amevaa magunia kweli kweli, anavaa uchafu, amekataa kuchana nywele yake, akisema kwa msituni eti yeye ni nabii. Hayo ni mambo ya sheria, hayo ni mambo ya zamani kwenye Agano la Kale. Yesu alipokuja alibadilisha mambo. Alisema toba ya leo sio toba utakayofanya ndio watu wakujue, sio toba utakayofanya ndio watu waone. Alisema sio kufunga ambao ni kwa kuvaa magunia, sio kufunga ambao ni kwa kuvaa manguo ambayo imeraruka. Alisema ni kurarua mioyo. Maana Joeli alisema tumezoea kwenda mbele za Mungu aliye juu mbinguni na magunia, tumezoea kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na mavazi yamechafuka chafuka. Anasema sasa Mungu anadai watu wapasue mioyo ama wafanye toba inayotoka ndani ya moyo. Haleluya! Na tukifanya toba inatoka ndani ya moyo, mtu wa Mungu aliye hai, na kuhakikishia kunapatikana uponyaji. Mungu akubariki na Mungu akutendee. Unapopata klipu hii ya video, endelea na kuisambaza kwa marafiki zako, kwa ndugu zako na kwa watu ambao hutaki wapotee. Nataka wamuone Bwana Yesu Kristo na utaenda kubarikiwa. Hebu tuombe pamoja na Mungu wa uzima atakubariki. Waweza kuwa wewe ni mgonjwa, ukiamini inawezekana. Yesu alisema yasiyowezekana kwa watu, kwangu inawezekana. Yawezekana wewe kuna mahali panakuuma ama uko na shida yote ambayo inakusumbua maishani mwako. Sio lazima mchungaji afike kwako. Kuna mtu alimwambia Yesu kwamba Yesu, hata ukituma neno tu itafika kwangu na italeta mabadiliko, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo hapa ni kuamini, na ukiamini Mungu wa uzima atakubariki. Tuombe pamoja na Mungu wa mbinguni atakuonekania. Baba Mungu ishie milele, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji anayenitazama kupitia kwa channel hiki. Mungu ishie milele, na nena baraka maishani mwake, na nena amani maishani mwake, na nena uzima maishani mwake. Kama kuna mmoja ambaye ni mgonjwa na ambaye mahali yuko hata hajiwezi, naomba sasa Bwana wa Mungu liye hai ukashuke mahali hapo alipo, ukamtembelee na uponyaji, ukamtembelee na uguso, ukamtembelee na uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea shetani maishani mwake, nakemea ugonjwa maishani mwake, nakemea tatizo maishani mwake, maana umesema umetupatia mamlaka na nguvu juu ya kila utawala wa shetani. Ulisema umetupatia nguvu za kutembea juu ya inge na juu ya pepo wachafu, na ukasema hakutakuwa na kitu kitakachotudhuru. Mungu ishie milele. Naombea huyu mtazamaji ili Bwana Yesu kamuguse, ili ukapate kumtembelea. Gusa maisha yake Bwana, gusa familia yake Mungu ishie milele. Huyo ambaye amelazwa kitandani na hata hajiwezi, anaongezewa madawa, naomba Bwana wa uzima ukaachilia uponyaji kupitia mtandao huu, ukafike mahali hapo alipo, ili akitoka mahali hapo akutukuse Bwana Mungu aliye hai. Asante Yesu Kristo kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki, naomba ukawabariki wote, naomba wote ukawainue, naomba Yesu ukawafikie kwa uwezo na nguvu zako Bwana Mungu aliye hai. Asante Yesu, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja na wewe daima. Tukutane next time tena mahali hapa hapa kwenye kipindi hicho, na Mungu wa uzima atakubariki. Kama hauja subscribe kwenye channel chetu, naomba ukasubscribe pale chini, ndio uwe mtu wa kwanza kupata ujumbe unapokuja, na Mungu wa uzima atakubariki. Amen.
Haleluya. Taung'ang'ania msalaba wa Yesu ndugu yangu. Maana kwamba Yesu ni mwema aliyeniokoa.
Jawabu Studios.
Nitaung'ang'ania msalaba.